Mambo mambo watu wangu, na bado tupo Bangkok. Tulichukua guide binafsi anaitwa Oil atuonyeshe Bangkok. Tulianza siku mapema sana na tukasafiri kwa muda hadi floating market. Oil alipanga boti ya kibinafsi na bei ilikuwa dola 45. Of course kituo chetu cha kwanza kilikuwa kupata bia. Huyu dada ni mke wa dereva wa boti, how cute. Tulifanya tour Jumamosi lakini soko halikuwa na watu wengi maana tulifika mapema saa 3 asubuhi. You guys, angalieni huyu dada anapendeza sana akimaro suruali. I'm telling you, Oil ni guide bora kabisa, alijua kila boti tuliyopaswa kusimama kwa chakula kitamu zaidi. Tulianza na hii ice cream ya nazi, ilikuwa tamu sana, waliweka karanga na mchele juu, very tasty. Tulijaribu hizi noodles za pilipili na vitunguu pia, na hawa watu wanajua kazi yao, wanavuta boti yako kutoka mbali ili kuhakikisha unapata unachotaka. Halafu tukapita kwenye mtaa wa nyumba za kuolewa na kumbeba huyu baby. Tulimaliza na bites chache, alafu tukakimbia hadi soko la reli kuona treni ikapita. Oil ni noma, alijua kabisa pa kwenda. Alitufanya tukimbia kwenye alleys ili tufike sehemu bora kabisa ya kutazama treni. Wachuuzi wote wakaharakisha kurudisha mabati maana treni inakuja. Yes, inapita moja kwa moja karibu na kichwa. Look at this. You guys, angalieni watu walioko kwenye treni. Napenda binadamu. So pure, so cute. Tulizunguka kidogo sokoni, tulipata chicken wings za lunch, alafu tukasafiri hadi Grand Palace. Tulishangazwa na knowledge ya Oil kuhusu history ya hii palace. Huyu dada ni kama encyclopedia. Alikuwa na story na kila jengo, kila dirisha, kila mlango. Ukienda Bangkok, hakikisha unamtumia Oil kwa private tour yako. Haya, kwaherini!